Furaha iko.
Sanyu gyeri.
Kama furaha iko,
Singa sanyu gyeri, twagala tukubira Katonda kalulu.
Utukufu ya Bwana Yesu.
Ekisa ne
Baba asifiwe.
Katonda waffe asaanidde.
Mungu abariki kila mmoja wetu.
Katonda awe omukisa buli muntu waffe.
Yeye anastahili sifa na maabudu.
Lwakubanga ye asaanidde kusinzibwa.
Tunashukuru tena mchungaji wetu.
Tweyanziza te musumba waffe wa kifo kino.
Kwa kauli anatupatia tena.
Ku budde buno watuwadde ate neera kwogera mu maaso gammwe.
Kwa kutusaidia sisi kumtumikia Mungu siku ya leo.
Atuyambe ate neera ffe kukolera Katonda leero.
Tutaenda kusoma neno la Mungu.
Tugenda kusoma ekitabo kya Katonda.
Katika 1 Samuel.
Mu Samweli esookayo.
1 Samuel chapitre 4.
Samweli esookayo chapter 4.
Verset 21 à 22.
Olunyiriri lwa 21 mpaka kwa 22.
1 Samuel chapitre 4.
Samweli esookayo chapter 4.
Verset 21 à 22.
Chapter 20, chapter 21 up to 22. Amen.
Haleluya, tunaweza ikala.
Amen. Tusobola kutuula.
Bwana.
Tusobola kutuula ne tukubira Katonda mu ngalo.
Unaweza kuandika tena Yohane wa kwanza.
Osobola kuandika Yohane Yohane first.
No, Yohane chapitre ya kwanza.
Yohane chapter 1.
Verset ya 14.
John chapter 1 verse 14.
Jean chapitre 1er verset 14.
John chapter 1 verse 14.
Utaandika tena Waebrania.
You're going to write again, written again Hebrew.
Waebrania 9.
Hebrews 9.
3 mpaka 5.
3 up to 5.
Njo maandiko tutasumbulia kwa siku ya leo.
Is what you're going to read and speak about today.
Kufatana na neno na neema ya Mungu katika maisha yetu.
And accordingly to the grace of God to our life.
Tunamshukuru Mungu sana kwani ametuwezesha katika juma.
Tweyanziza Katonda lwakubanga atukoze atuwadde amaanyi ga kusala wiiki eno etumazeewo.
Tumesemea zaidi kwa ajili ya uaminifu ya Mungu.
Mu wiiki tubadde twogera ku trustinga God.
Hatuna wakati ya kurudilia kabisa vitu ambayo tuliongelea katika juma.
Sawa zino tetusobola kubeera na budde bungi bwa kuddamu bye twayogera ku Lwakusatu na Lwakutaano.
Kwa sababu wakati yetu ilishasogea sana.
Lwakubanga budde bwaffe buli butuleese.
Tutapita mara moja kwa ujumbe ya siku ya leo.
Tugenda kuyita mulundi gumu ku kigambo kya leero.
Kichwa ya neno ya siku ya leo.
Omutwe gwa kigambo kya leero.
Tuko tunasemea kwa ajili ya Ikabod. Sema vile Ikabod iko
Tuli mu kwogerako ekintu kye bayita Ikabod.
Tunasemea Ikabod.
Ikabod
iko katika lugha ya Kiebrania.
Eri mu lulimi lwa Ibrania.
Maana utukufu ya Mungu imeisha.
Kitegeeza ebikulu okulabika kwa Katonda kwaweddeko.
Utukufu ya Mungu inaenda, imeisha.
Ebikulu ekibukulu wa Katonda buli mu kugwa.
Imeondoka.
Eri egenze.
Ni kusema hakuna tena utukufu ya Mungu katika Israeli.
Kitegeeza tewali ate neera ebikulu bya Katonda oba okulabikirwa Katonda mu Israeli.
Kwa Wafransa wanasema la gloire de Dieu est bannie en Israël.
Abafaransa bagamba mpu Okulabikibwa kwa Yesu bagugane mu Israel.
Njo ile ujumbe tutasemea asubuhi ya leo.
Eyo kigambo tugenda yogerako ku lunaku lwa leero.
Kwani Mungu anakupenda, Mungu ananipenda.
Lwakubanga Katonda wakwagala nange anjagala.
Na anatutumia ujumbe hii ya asubuhi ya leo
Ate atusindikire kino kigambo kya sawa zino
kwa kutupatia tena nia, kutupatia tena nguvu ya kutafuta utukufu yake.
Atuwadde ate nera amaanyi gakunoonya ekisa kye.
Utukufu ya Mungu ni kitu ya maana sana katika maisha ya mwanadamu.
Kulabika kwa Katonda mu bulamu bwa muntu kintu kikulu nnyo.
Bila utukufu ya Mungu, mpendwa, tuko bure.
Bw'osinga tetulina kulabika kwa Katonda mu bulamu bwaffe tetuli bintu, tetuli kintu.
Kama tunaishi ni njuu Mungu anatufunika, anatuficha katika utukufu yake.
Bwe tubeera balamu lwakubanga Katonda tukumye.
Kama tunashinda waadui ni kwa ajili ya utukufu ya Mungu katika maisha yetu.
Bwe tusinga abalabe baffe lwakubanga Katonda ali naffe mu bulamu bwaffe.
Fasi ambayo tumetoka kusoma
Ku lunyiriri lwe tuvudde mu kusoma
iko habari au hadisi ya kohani mkubwa.
Eri bayogera ku Kowani mukulu.
Kohani mkuu Eli,
Bamuyita Kowani Eli.
na alikuwa anaongoza kanisa la Shilo.
Ate abadde akulembera ekyaki Shilo.
Biblia inasema Israeli balikuwa banapigana na Bafilistin,
Bayibuli egamba Israeli ebadde ekubagana ne Philistine,
na Bafilistin bakaweza kushinda Israeli.
Ate Bafilistini babadde bali mu kuwangula Israeli.
Sasa bazee ya Israeli bakasema,
Ate bakadde ba Israeli ne bagamba,
gisi banatushinda hivi,
engeri bali mu kutuwangula,
bakatuma sauti kusema mutuleteye sanduku ya lagano ya Mungu,
ne basindika abantu ne bagamba mugende mutuleetere covenant box ya Katonda,
muilete katika shamba ya vita,
muilete mwakati w'entalo eri mu kuyitamu,
na sanduku ya lagano ituokoe, itukomboe,
ate da covenant box egenda tuyamba, ebeere etuyambe etulwanira.
ijue kutushindia. Na Biblia inasema
Ate Bayibuli egamba,
wakati banapeleka sanduku la lagano katika shamba vita,
ate Bayibuli etugamba bwe batwala eri sanduku ya Katonda ku babadde balwanira,
Wafilistin waliweza tena kupiga Israeli na bakanyang'anya sanduku ya lagano ya Mungu,
Bayibuli egamba mpu Bafilistini ne bakuwa ate nera Abaisiraeli ne babajjako eri sanduku ya Katonda,
bakaibeba katika nchi yao.
ne bagitwala mu ensi yaabwe.
Sasa mtu mmoja kukimbia kushamba la vita akakuja
Kakati muntu omu yadduka ku ntalo
akamwambia kohani kama sanduku ya lagano ya Mungu inabebwa kwa Wafilisti.
nagamba ku wana wa Shilo mpu batute sanduku ya Katonda ku Bashilo.
Kusikia ile habari mubaya, mpendwa,
Kakati yawulira eri mawulire bade mabi.
kohani akaangukia kichwa yake,
Kowani nazirika nakuba omutwe wansi,
akavunjika kingo
nazirika wansi nakuba omutwe wansi namenyeka esingo nafiirawo.
na akakufa. Njuu batoto yake bawili Ofni na Fine baliweza kukufa katika shamba la vita,
Lwakubanga abaana be babiri nabo bafudde mu ntalo ye babadde balwana eri,
na tena banabeba sanduku ya lagano ya Mungu.
ate nera batute esanduku ya Katonda.
Sasa mke wa Fine alikuwa mjamzito.
Kakati mwana wa File abadde na lubuto.
Biblia inasema hakazala mtoto.
Bayibuli egamba mpu na wao nazala,
Na wakati aliweza kuzala yule mtoto,
ne bw'azaalawo oyo mwana
akakuja kulalamika, akamwita, akamupanga jina Ikabod.
namuwa amanya bamuyita Ikabod.
Ni kusema utukufu ya Mungu imeisha katika Israeli.
Kitegeeza ebikulu wakulabika Katonda guweddeko mu Israeli.
Utukufu ya Mungu imemalizika.
Mpu ebikulu ya Katonda biweddeko.
Israeli afunyike tena na utukufu ya Mungu.
The presence of God has ended.
Haleluya mpendwa.
Amen.
Na sanduku ya lagano ilikuwa kitu ambayo iko inaonesha uwepo ya Mungu katika Israeli.
And the covenant box, it was something that was showing the great things of God in Israel.
Na sanduku ya lagano ilikuwa imesaidia sana Israeli katika vita.
And the covenant box was helping Israel a lot in the battle.
Wakati Israeli alijikuta kumbele ya bahari ya Yordani,
When Israel found itself in front of the Jordan,
ni sanduku Ya lagano ndio iliweza kukabula maji njuu bapite bapate njia.
It was the covenant box that separated water so that they pass.
Na kwa kuangusha mirai ya Jeriko,
And to fell the wall of Jericho,
ukuta Jeriko iliweza kuanguka
the wall of Jericho got felled.
kwa ajili balikuwa bameizunguluka na sanduku ya lagano.
It is because they were surrounding it with the covenant box.
Ndio vile Israeli ikaamua ibebe tena sanduku ya lagano katika shamba vita.
That is why again Israel decided to take again the covenant box into the field battle.
Lakini baliweza kushindwa,
But they failed.
bakapigwa,
They were beaten.
bakalia, na kohani na watoto wake wakakufa.
They cried. And even the Kohen with his son, the God died.
Maana utukufu ya Mungu haiko tena.
Because the presence of God had already left them.
Ilikuwa jambo ya huzuni sana,
It was something that was painful.
ilikuwa hatari sana.
It was astonishing.
Mina waza kila mmoja wetu anajua sanduku ya lagano ni nini.
I think everyone among us knows what is the covenant box once we talk about it.
Wakati unasoma Waebrania 9
Once you read Hebrews 9,
3 mpaka 5, utakuta
verse 3,
vitu ambayo bilikuwa binawekwa ndani ya sanduku ya lagano.
The things that were put in into that covenant box.
Ilikuwa sanduku ya mambao
It was a wooden covenant.
imefunikwa, imepakwa na dhahabu
It was a wooden covenant box that was colored by the golden color,
ndani na nje.
inside and outside.
Na ndani ya sanduku ya lagano
And inside the covenant box,
mulikuwa mkate au mana ambayo watoto wa Israeli waliweza kukula katika jangwa.
there was a bread that the children of Israel, they spent it eating in the desert.
Mulikuwa fimbo ya Aroni ambayo ilitosha, iliota tena maua.
There were a stick of Aaron that gotten flowers on it again.
Na kulikuwa majiwe ambayo Mungu aliweza kuandika amri kwa ajili ya watoto wa Israeli.
And there were the stone where God wrote in the Ten Commandments of Israel.
Na wakati Israeli balikuwa banatembea na sanduku ya lagano,
And when Israel, they were leading or working with the covenant box,
balikuwa banamuona Mungu.
they were seeing God.
Ni kusema sanduku ya lagano ilikuwa inamaanisha Mungu katika watoto yake.
It means the covenant box were meaning that God with his children.
Ilikuwa inaonyesha utukufu ya Mungu wa Israeli.
It was showing the good and greatness of God of Israel.
Haleluya mpendwa.
Amen.
Lakini sanduku ya lagano imebebwa,
But the covenant box has been taken now.
akaipeleka katika muji ya Bafilistini.
They took it to the area of Philistine.
Na mke akazala akapanga mtoto jina Ikabod.
And the wife given birth and give birth to the daughter, to the son.
Ni kusema utukufu ya Mungu haiko tena katika Israeli.
It means the name that she gave to the son, the name means the presence of God is no longer in Israel.
Mpendo, unapaswa kufanya nguvu sana katika maisha yako.
My brother, you have to make your efforts in your life.
Unaweza kuitika kupoteza kila kitu maisha,
You can accept to lose anything,
lakini usipoteze uwepo ya Mungu katika maisha yako.
but don't accept losing the presence of God in your life.
Usipoteze utukufu ya Mungu katika maisha yako,
Don't lose the presence of God in your life,
kwani ni hatari sana.
because it is dangerous.
Adui ataanza kukuonea, ataanza kukupiga kila mara,
The enemy will start fighting you all the time
kwa sababu hauna tena nguvu.
because you are powerless.
Usipoteze maisha ya maombi,
Don't lose the life of praying.
usipoteze kumtafuta Mungu,
Don't lose the power to seek God,
kwani adui anaweza kukuingilia.
because the enemy can attack you anytime.
Sasa tunajiuliza kitu gani iliweza kutuma Israeli bapoteza sanduku ya lagano
Now we are asking ourselves, what makes Israel to lose the covenant box?
ambayo ilikuwa inafanya nguvu yao?
That made their power.
Sababu ya kwanza mpendwa, ilikuwa zambi katika Israeli.
The first things, my brethren, it was sin was already in Israel.
Zambi ni kitu kibaya sana,
Sin is a bad thing, my brethren.
ni kitu ambayo inafukuza uwepo ya Mungu.
It is something that chases the presence of God.
Ni kitu ambayo inapoteza uwepo ya Mungu katika nyumba, katika ndoa, katika kanisa.
It is something that chases the presence of God in the house and everywhere.
Na wakati unasoma ile kitabu ya Samueli wa kwanza
And when you read that first Samuel
chapter ya pili verse ya 22,
chapter 2 verse 22,
utakuta namna watoto wa Koani Eli balikuwa banafanya.
you will find how the children of Eli were doing.
Balikuwa banatenda zambi sana katika kanisa la Mungu.
They were sinning in the church or in the temple of God.
Balikuwa banamkosea Mungu katika kazi yake sana.
They were sinning a lot to God.
Biblia inasema
By the Bible says
balikuwa hata banafanya usharati
they were doing prostitution.
na banamuke ambaye balikuwa banakuja ku murangu ya kanisa,
The people come to the door of the temple, and their behavior,
na ile matendo yao mabaya haikuweza kumfurahisha Mungu,
it did not please God.
ikapatia Mungu kasirani,
It made God to become annoyed,
kwani Mungu ni Mungu mtakatifu,
because God is the holy and pure God.
hawezi kuikala mali kwenye zambi,
He can't sit on the place where is dirty.
hawezi kuikala katika machafuko.
He cannot sit where the dirtiness is.
Ndio maana Mungu akaondoka akatoka katika Israeli,
That is why God left in Israel,
kwani balikuwa banatenda zambi sana.
because they were doing sin a lot.
Kama unapenda kuwa na uwezo ya Mungu,
If you want to have the power and the grateful of God,
kama unapenda kuishi miujiza ya Mungu,
if you want to live the powerful of God or the greatness of God, to live the greatness of God,
kuishi utukufu ya Mungu, epukane na achana na zambi.
be far off from sin. Amen.
Uogope zambi, ukimbie zambi sana,
Fear sin, run away from sin.
kwani itakutosha utukufu ya Mungu
Amen. Because it's going to pull you out from God's presence, and Satan going to undermine you.
na shetani atakuonea. Haleluya.
Amen.
Kama tunapenda tukue kila mara katika uwepo ya Mungu,
If you want every day to be in the presence of God, let us first of all fear sin.
tuogope zambi. Na tena tena sana zambi ya kuzini, ya usharati,
Most especially the sin of prostitution.
inakokotaka nguvu ya Mungu yote.
It pulls you out all the power of God.
Inafukuzaka kwa kafla utukufu ya Mungu
It normally removes the presence of God in you.
katika maisha ya mwanadamu, katika kanisa la Mungu.
In the life of a Christian, amen. In the church of God.
Ni zambi mubaya tena sana.
It is a bad sin.
Tunajua kila zambi iko mubaya,
We know every sin is bad.
lakini kuna mazambi zingine ziko na matokeo mubaya mubaya sana,
But there is other kind of sin that are very bad and terrible.
sa vile ile ya kuzini au ya usharati.
May the one for sinning or the one for doing the prostitution.
Juu ikaenda kumutuma Mungu atoke katika miongoni ya taifa la Israeli.
It went and made God to live in the presence of his children.
Haleluya.
Amen.
Iko siri sana ya nguvu ya Mungu.
It is the big secret of God.
Unajua katika Biblia wakati unasoma mzuri,
I know in the Bible when you read carefully,
utakuta hata manabii mingi ambayo balitumikia Mungu katika nguvu ya uwezo na uwezo wa Roho Mtakatifu,
you will find a lot of prophets, they work for God under his anointing.
baliweza kukimbia hii zambi sana.
They flee away from this kind of sin.
Na kuna bingine balikatala hata kuoa.
And even others, they refuse to get married.
Haleluya.
Amen.
Ukaona nabii Eli,
If you see the prophet Eli, the prophet Elijah, the prophet John, and even you see Jesus, even the Apostle Paul,
nabii Elisha, Yohane Mbatizaji, hata Bwana Yesu, hata mtume Paulo, utaona kama bale banabii balikuwa na nguvu sana.
you will see those as a prophet. They had power.
Lakini kitu ambayo ilibatuma bakwe nguvu sana
But the things that removed the anointing of power from them,
ni njuu balijua hii siri.
and what gave them a lot of power, they knew the secret of flee away from the prostitution.
Kama uko mtumishi wa Mungu, uko mjakazi wa Mungu,
If you are a servant of God, you are a woman of God.
kama uko mtoto wa Mungu, epukana na zambi sana, na tena zambi ya kuzini,
If you are a child of God, be far away from sin.
Most especially the sin of prostitution.
Itakukokota yote ya Mungu ndani mwako,
It will pull away, it will soak away everything of God in you.
na utakuwa unamwimbia Mungu kufatana na experience yako.
Now you will be just singing for God with your experience.
Utakuwa unahubiri sa vile experience tu,
You will be just preaching with your experience.
lakini upako ya Mungu haitakuwa tena ndani mwako,
But the presence of God shall not be again in you.
kwani unakuwa Ikabode, nguvu utukufu ya Mungu haiko tena ndani mwako.
Because you will be aboutless. The power of God is no longer in you.
Zambi ni chombo shetani anatumikisha sana kwa kututosha nguvu ya Mungu,
Sin is the great weapon that devil used to make us go away from God.
na njo iliweza kufikia hao wandugu katika Israeli,
And this is what arrived to the people of Israel.
bakapoteza sanduku ya lagano ambayo ilikuwa inaonesha uwepo ya Mungu katika Israeli.
They lose the covenant box that was showing the greatness of God in Israel.
Na jambo ya pili mpendwa, ambayo ilituma Israeli apoteze sanduku ya lagano,
And the second thing, my brother, that made Israel to lose the covenant box.
utasoma tena Samueli wa kwanza
You are going to read the 2 Samuel chapter 2, verse 17.
chapter 2 verse 17, utakuta tena namna watumishi wa Mungu,
You will find again the way the servants of God,
watoto wa Koani Eli, namna gani balikuwa banamtumikia Mungu.
the son of Eli, how they were working for God.
Ofni na Fine balikuwa banatumikia Mungu na madharau sana.
The way those sons were working for God with a disrespectful way.
Wakati unatumikia Mungu bila kutafutisha
When you work for God without being confidence and obedience,
kama hiki ni kia Mungu iko takatifu,
that this one is for God, it is holy and pure,
kama hiki ni kyangu,
that this one for it belongs to me,
unaweza kupoteza utukufu ya Mungu.
you can lose the presence of God.
Hapana kutumikia Mungu katika madharau.
Don't work for God into humiliation.
Kama banakupatia muziko fulani katika kanisa la Mungu,
If they give you some entity or some things to do in church,
utumike na furaha, tumika na nguvu yako yote.
do it with your happiness and your power.
Hapana kumzoea Mungu.
Don't start humiliating or disobeying God.
Mungu ni baba yetu, hatuwezi kumzoea, hapana.
God is our Father, we can't disrespect Him.
Hata kama alishatutumikisha katika kipindi ya juu sana,
Even so, He has started using us in the great anointing.
Mungu anabakia Mungu na sisi tunabakia tu batumishi.
God will remain God and us will remain the servants.
Mungu atabakia baba na sisi tutakuwa tu watoto.
God will remain Father and we shall remain children.
Tunapaswa kumtumikia katika kutetemeka.
We have to serve Him into shivering.
Tunapaswa kumtumikia katika woga.
We have to serve Him with fear.
Tusimuzoee Mungu, hapana.
Let us not disrespect and befriend God.
Hatuwezi kumaîtriser Mungu mpendwa.
We cannot measure God.
Mungu kumuelewa kabisa haiko rahisi, kwani ni mkubwa sana.
God, to measure Him and understand Him very well, it is not easy. Because He's great and above.
Hapa watoto wa Koani Eli,
He, the son of Eli,
Biblia inasema balikuwa banacheza na vitu ya Mungu.
Bible says that we are playing with the things of God.
Wakati batu balikuwa banakuja na sadaka, banakuja na nyama kwa kumchomea Mungu,
When people were coming with the offertory as meat to burn it for God,
mbele Mungu asikie harufu ya ile sadaka banamchomea,
before God to smell that smells that they came and offered to Him,
balikuwa banakuja na mafurusheti, banakamata kwanza nyama abo banajiservir kwanza,
they normally come with the skewers. So for them, they pick like one of the skewers first.
na ile ikampatia Mungu hasira sana.
And that made God to be annoyed.
Mungu hakukuwa tena katika kanisa la Silo njuu ya matendo ya watumishi wa Mungu,
God was not again in the temple of Shiloh because of the character of those people.
njuu ya matendo ya watoto ya Mungu.
Because of the character of the children of God.
Aliweza kutoka ndani mwao.
Because He left and God left from them.
Katika kanisa la Mungu tunapaswa kuheshimu Mungu.
In the church of God, we have to respect God first.
Tunapaswa kuheshimu hata hii vyombo tuko tunamtumikia Mungu.
We have to respect even the instrument that we are using to serve God.
Kwani ni vyombo ambayo imeweka pembeni njuu ya kumtumikia Mungu wetu.
Because the things that they are used aside to work for God.
Unajua mpendo, wakati nilikuwa katika mji ya Lisala kule Equateur Congo,
I was there in the Congo.
Tulikuwa tunamtumikia Mungu.
We used to serve God.
Siku moja tukaenda tukauza maba, hii maba ya kuikalia.
One day we went and buy the bench.
Tukakosa transport, mimi na watumishi wa Mungu wengine tukakosa transport ya kuibeba kanisa.
We lacked for the transport to take those bench to take them in the church.
Alors tukaibeba kukichwa, ilikuwa kabambi sana, tukaibeba kukichwa,
We decided to put those bench on our head to take them in church.
tunaibeba kanisani.
And we take those bench in church.
Nyuma ya masiku ndogo, mpendwa,
Few days, my brethren,
tunakuta maba ingine banaiba inaenda.
we found other bench and the chairs they had stolen them.
Nani anatuiba maba mkanisa?
We asked who stole our chairs.
Na tunafanya effort, hatuna hata makuta, tunapiganisha.
And we made our effort. We don't have money, but we just made an effort to get this one.
Tukaomba tu Mungu, mpendwa,
We pray just God, my brother, and we pray and we sat.
basi tukaikala. Wakati mmoja hivi tunaona tu kijana mmoja anatoka na baba yake banakuja,
One day, as we saw a certain man with his father come,
anasema hana amani katika maisha yake tena.
he said that I'm not peaceful again in my life.
Kila wakati analala analota, anaona tu sanduku,
Every time he sleeps, he sees just only a coffin in front of him.
anaona tu bako banamkemea.
He sees that they are rebuking him.
Akachunguza akaona, tuka niko na shida na Mungu juu niliiba maba katika kanisa la Mungu.
And he says, truly, I have problem with God because us and a child to beg mercy.
Akaturudishia vipande ya maba alikuwa alishakata ndio atengeneze mamilango aujishe.
And he gave us just back the chair that he has already broken because he wanted to use those wood to build doors.
Tukamwombea huruma.
We prayed for him, mercy to God.
Lakini miaka mingi baadaye
After some good years,
miko katika mji wa Bukavu, minaona Pastor Rose ananita.
I'm in Bukavu and I saw the pastor call me.
Anasema, mtumishi wa Mungu, najua ule kijana aliiba mabamu kanisa.
My fellow servant of God, do you remember that person who stole the chairs in church?
Anakuja tena anasema yazala, njoo mke wake yuko tu anabeba mimba, mimba inatoka, mimba inatoka, hana mtoto.
And he says that his wife now has a problem. He has not yet give birth. Whenever his wife got pregnant, it got discouraged.
Na anaomba tumuombee tena azale, Mungu amsamehe.
And he came again here to pray for mercy so that God might deliver his wife.
Tukamwombee tena huruma na waza aliweza kuzala.
And we prayed again mercy for him and he gave birth.
Ni kusema kazi ya Mungu ni kazi takatifu.
It means that the work of God is a pure work.
Chombo ambayo tunaweka kazi ya Mungu ni chombo inawekwa pembeni kwa kumtumikia Mungu.
The instrument that we use for God, it is made there aside to work only for God.
Na tunapaswa kukatala madhabahu, kukatala madharau katika kazi ya Mungu.
And we have to refuse the pulpit in the work of God.
Kwani Mungu iko na wivu kwa ajili ya utukufu yake.
Because
Kwa mzaha hapana.
and he cannot love for us to work for him with negligence.
Hii ujumbe inakuya kutuonya mpendwa,
This word came to advise us and warn us
tujue kumwogopa Mungu na kumtumikia
to know how to fear God and to work for God
jinsi Mungu anapenda.
as God wish.
Haleluya.
Amen.
Njoo mwanamke akapanga mtoto jina Ikabodi.
Now the woman gave their son name Ichabod.
Akasema hakuna tena utukufu ya Mungu katika Israeli.
He says that there is no the presence of God in Israel.
Sasa mpendwa, tumesema kama utukufu ya Mungu ni kitu ya maana sana.
My brother, we say now the presence of God is more important.
Na wakati unaipoteza kuna matokeo mabaya katika maisha yako.
And when you lose it, there is bad thing that is going to come in your life.
Kitu ya kwanza katika matokeo mabaya
The first thing that it will not appear to you as bad.
ya kupoteza uwepo ya Mungu au utukufu ya Mungu,
So when you lose the presence of God,
tunaona katika kanisa la Silo
we see in the church of Siloam,
kama kohani anakufa,
we saw Cohen first of all died.
watoto wake wengine watumishi wamekufa.
Other his children who were servants of God died.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema katika maisha yako, wakati Mungu anakutoka,
It means in your life, when God has left you, When you lose the presence of God,
wakati unapoteza Mungu, ni kifo ndio inafuata,
now the next thing is death.
ni mauti ndio inafuata.
Now the next thing is your burial.
Na ile kifo haiko tu ya mwili, hapana.
And that this is not only for the body.
Unaweza kuona makazi haviendeke tena vikamate.
You can see first of all the job, they're not going very well.
Unaweza ikala hivi mwili haichange tena vikamate tena.
You can sit somewhere and feel like you start feeling sick every time.
Iko kifo tu unamna ya kiroho,
This just is the death of the spirit first.
kwani hakuna tena protection, hakuna tena ukingo.
Because there is no longer protection in you.
Mungu aisha kutoka,
God has left you.
Mungu haiko tena pamoja na wewe.
God is not again with you.
Unajua mpendo, kanisa la Silo
My brother, you know the church of Siloam.
ni kanisa ambayo Ana aliweza kumwomba Mungu,
It is the church that Anna prayed God.
Mungu akamjibu akampatia Samuel. Kwa hii wakati Mungu hakukuwa anajibuia tena batu katika hii kanisa,
Now in this time, God was not answering people again in Shiloh.
kwa sababu utukufu ya Mungu imeweza kuisha.
Because the presence of God has already disappeared.
Tuchunge moto ya Mungu katika kanisa.
Let us keep the fire of God in church.
Mumanyumba yetu tuchunge uwepo na moto ya Mungu.
In our homes, let us keep the fire of God.
Pale njo Mungu atakuwa anatutendea.
There is where God will remember us and do for us something.
Na kitu ya pili mpendwa, wakati utukufu ya Mungu inaenda
My brother, the second thing, when the presence of God has left you, in the life of a human being,
katika maisha ya mwanadamu, katika nyumba ya mwanadamu
in the house of the servant of God,
au katika kanisa la Mungu, Mungu hatasema tena.
or in the church, God will no longer speak.
Haleluya.
Amen.
Wakati unasoma tu 1 Samuel chapitre je pense 3
Once you read 1 Samuel chapter 3,
verset ya kwanza utakuta ile kitu minasema.
verse 1, you will find that they have spoken that thing there.
La Bible dit la parole de Dieu était rare en ce temps-là.
The Bible says that the word of God were rare in those days.
Et les visions de l'Éternel étaient aussi rares.
And the vision of God were rare.
Ni kusema gisi zambi na madharau iliweza kuingia katika kanisa la Silo,
It means the way sin entered in the temple of Shiloh,
Mungu hakukuwa anasema tena.
God was not speaking again.
Mungu hakukuwa anabaongoza tena.
God was not leading them.
Mungu hakukuwa anabaonesha tena njia.
God was not showing again them the vision.
Haleluya mpendwa.
Amen.
Lakini Mungu wetu apewe sifa.
But our God be glorified.
Kwani sisi katika kanisa la Bethel Mungu anatupenda sana.
Because us in the church of Bethel, God loves us.
Mungu hawezi kutuachilia hapana.
God will never leave us.
Kwani tunajua kumtafuta na tunajua kuchunga utukufu yake na kuchunga neno na uwepo yake.
Because we know how to search him. And we know how to keep his presence. And to keep his word and his presence.
Ndio maana hatutashutukia jambo fulani hapana.
That is why we shall not be surprised of anything.
Shetani hatatupinga na hatatupata hapana.
That Satan shall not fight us and will not get us.
Kwani ndani mwetu Mungu iko anasema, Mungu iko anatuonesha na iko anatuongoza.
Because in us God is speaking, God is showing us, and is leading us.
Unajua hii majuma ilipita
You know this week that ended,
mbele ile jaribu imufikie Papa Salomo,
before that accident of aeroplane arrived to our father Solomon,
mchungaji wetu alisema tunapaswa kuomba.
our father told us we have to pray.
Mungu alikuwa alishamuonesha
And God had already showed him
kama shetani anapenda kabisa mtu akufe.
that Satan wants someone to die.
Na bamama bakaomba hapa busiku tatu bakaomba.
And the mothers, they pray here for 4 days.
Bababa tukakuya tukaomba tukaomba.
And as parents, we came again and we prayed.
Na tukaombea vile vile mtumishi wa Mungu Papa Salomo.
And we prayed as well for the father Solomon.
Lakini hatukuwa tunajua ile jambo itatokea wapi.
But we were not knowing where does the problem going to come from.
Na tunaona tu basi banasema no, Papa Salomo anafanya crash
And they said that our Pastor Solomon has made an accident with aeroplane.
na banaangukia katika pori kule Walikale.
And the aeroplane where they were in, it fell into the forest.
Gisi Mungu alikuwa angali nasema,
As God was still speaking, was still showing us,
alikuwa anatuonesha, tukakamata maombi na tukaweza shetani, tukashinda shetani.
we took the decision of praying and we conquered the devil. We conquered the devil.
Haleluya mpendwa.
Amen.
Utukufu ya Mungu iliweza kutembea na mtumishi wake,
The power of God, it walked with his servants and protect him.
ikamukinga, kifo ikamuogopa.
And the death fear him.
Hata kama mwenzake aliweza kukufa,
Even though his fellow captain died,
mwenzake pilota aliweza kukufa,
his friend pilot got died,
na Mungu akachunga komanda Salomo.
and the God protected the
Juu tungaliki na utukufu ya Mungu mali hapa.
Now God protected him from the devil because we still have the power of God in this place.
Mungu iko anatuonesha njia,
God is still showing us way.
iko anatufungulia siri ya shetani.
He's still opening for us the secret of the devil.
Mipango ya shetani iko anatufungulia,
He's opening us the plan of devil.
kwa sababu kuna uwepo ya Mungu mali hapa,
Because there is a presence of God in this place.
kuna uwezo na miujiza ya Mungu mali hapa.
There is a presence of God in this place.
Na Mungu wetu, Mungu wa Beteli ni Mungu uhai.
And the God we pray in Bethel is a living God.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu mzuri sana, Mungu mwema sana.
Is a merciful God, favorable God, and good God.
Wakati kanisa inapoteza
When church lose the presence of God,
utukufu ya Mungu, Mungu hatasema tena,
God will no longer speak.
Mungu hatabaonesha tena, na makarama ya Roho Mtakatifu inazimika.
God will not show vision to you. And the gift of the Holy Spirit will be shut down.
Itakuwa kanisa au nyumba ambayo mtu hawezi ona hata ndoto, hapana.
It will be the house or church where no one even can see the dream again.
Mungu hawezi kuwasemea tena kwa sababu ni nyumba ambayo batu bako divisé, kuko fujo. Mungu atatenda hii.
God will no longer do something because it is the place where there is a fighting, there is a lot of misunderstanding into people. How can God do?
Chunga utukufu ya Mungu katika ndoa yako.
Keep the presence of God in your marriage.
Chunga utukufu ya Mungu katika nyumba yako.
Keep the presence of God in your house.
Na Mungu atakusemea.
And God shall speak to you.
Mungu atakuonesha njia.
And God will show you the truly way.
Pepo haitakuweza pana,
Demon shall not conquer you
kwani uko na utukufu ya Mungu.
because you have the power of God.
Na matokeo ya mubaya ya tatu
And the sad bad things that can come when we leave the presence of God,
ni kusema mali ambayo hakuna tena Mungu,
it means the place where there is no God again.
mali ambayo imepoteza utukufu ya Mungu
The place where they've lost the presence of God,
atapoteza vile vile nguvu na mamlaka.
that place will lose the powerful and the authority.
Unajua mpendwa, Mungu ametupatia nguvu, mamlaka na uwezo yake,
You know, my brethren, God has given us authority and the power because we are children of God.
kwani tuko watoto wa Mungu. Unaweza kusema kwa jina la Yesu ninafukuza mapepo na inakusikia inakimbia.
You can say, in the name of Jesus Christ, I chase you demon, and it will obey you and left.
Sasa kama huna uwezo, hauna nguvu ya Mungu,
Now, if you don't have authority and you are powerless,
utafukuza mapepo, haitasikia ile jina ya Yesu nasema,
you are going to chase demon and it will not even obey that name of Jesus because what you are saying.
kwani itakuwa jina unatosha tu kwa midomo, lakini haiko katika moyo yako.
Because it will be the word that you remove from your mouth, not from your spirit.
Mademoni, mapepo inakupinga na itakupiga vile vile,
The demon will ignore you and it will fight you because you are powerless.
kwani hauna tena nguvu. Haleluya.
Amen.
Unajua katika Biblia kulikuwa banduku moya nawaza ni batoto wa Seta gisi banabaita,
You know, in the Bible, there were some members or children,
bamekamata kabisa nguvu ya kufukuza mapepo.
they got the authority of chasing demons.
Banasema nyie mapepo tunawafukuza kwa jina la Yesu ambayo
They said, you demons, we chase you in the name of Jesus Christ.
mtume Paulo iko anatai.
That the servant of God, Paul, is saying.
Mapepo ikabambia sisi tunamjua Yesu
The Bible says that we know Jesus.
na ule Paulo tunamjua, sasa nyinyi ni wanani?
That Paul, we know him. Now, who are you guys?
Mapepo ikakamata ikabapiga ikabapasulia manguo,
Demon took them and beat them and they destroy their clothes.
kwa sababu Na uwepo au utukufu ya Mungu.
Because they did not have the power or the authority of God.
Kama unapenda kuwa mwenye nguvu,
If you want to be someone who has authority against devil,
kama unapenda kuwa na mamlaka zaidi,
if you want to have power,
chunga uwepo ya Mungu.
keep the presence of God in you.
Kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wako.
Dwell with a good character in God.
Na wakati utakuwa na uhusiano mzuri na Mungu,
And when you love the good behavior with your God,
Mungu hatakuachilia, Mungu atakupigania.
God will not abandon you. God will be to your side.
Wakati utaomba tu atakusikia na atajibu.
When you pray, short prayer, God will answer.
Na mtu ambayo amepoteza uwezo, amepoteza nguvu,
And someone who has to lose the presence or the power of God,
mapepo itamuonea.
demons will undermine him and deprive him.
Unajua habari ya Samson mtumishi wa Mungu.
You know the history of the servant of God, Samson.
Wakati amepoteza uwepo ya Mungu,
When sins and he lose the presence of God, the Philistine, they took him.
Wafilistia wakamkamata. Akaanza kubatumikia,
He started working for them.
anabasakia ngano.
He started crushing for them the
Ye mwenyewe alikuwa shujaa wa Mungu.
person where the fight of God.
Anakuwa mtumishi wa kusaga ngano ya Bafilistini.
He became the servant of cracking the food of the Philistine
Kwa sababu amepoteza nguvu yake.
because he lost his power.
Amepoteza uwepo ya Mungu.
He lost the power of God in him.
Na kitu ya kwanza Wafilistini walimfanya wakati walimfunga,
And the first thing that Philistine did to him, because once they got him,
waliweza kumtobola macho.
they first pierced his two eye
Njoo asione tena mbele, asiendelee tena.
so that he won't see again in front and proceed where he's going.
Abakie katika giza.
To remain only in the darkness.
Hakuwa tena na mtu wa kumuongoza.
And no one was there again to help him and proceeding him.
Kwani amepoteza uwepo ya Mungu.
Because he has loosened the presence of God.
Ikabod, uwepo ya Mungu imepotea.
Ichabod. The presence of God has disappeared.
Uwepo ya Mungu imeisha.
The presence of God has ended.
Na matokeo ya ine, mpendwa,
And the first things, my brethren,
wakati mtu ana uwepo ya Mungu,
when someone does not have the presence of God,
utaona ye ambayo alikuwa kichwa anakuwa mkira.
you will see him who was the head become the tail.
Unaona gisi koani alianguka, aliangukia kichwa.
You see how the Kohen felt, he felt from the head.
Aliangukia kukichwa, migulu inabakia yulu, kichwa inakuwa chini.
He felt from the head and the leg remained up.
Donc inakuwa renversement de valeur.
It means they turn his value.
Ndio vile unaona ulikuwa unaongoza katika company fulani,
That is why you will see you were directing in some company.
ulikuwa directeur, unashuka kabisa.
You were a director, but you descend.
Ulikuwa na kapitali ya yulu sana, unaona unashuka, unaanza kulialia kutafuta watu bakukopesha makuta.
You had a big capital, but you go down, you start now borrowing money.
Mjamaa hata mlozi wa kidogo anaanza kukuonea, anaanza kukutawala.
In the family, even the small witch starts overtaking you.
Kwani hauko tena kichwa, unakuwa mkia.
Because you're no longer the head, you have become the tail.
Na kama unapenda kubakia wa kwanza,
If you still just want to be the first,
kama unapenda kubakia kichwa gisi Mungu anakwambia,
if you want just to remain the head as God tells you,
chunga uwepo ya Mungu.
just keep the presence of God in you.
Mungu atakuwa pamoja na wewe.
God will dwell in you.
Na ya tano, wakati kanisa au mtu anapoteza utukufu ya Mungu,
And the five things, once someone lost the presence of God,
ataanza kulalamika, kulialia,
will start crying, shouting,
na hakuna tena jibu.
and no answer will come.
Huyu mama alikuwa analia kwa ajili ya bamkwe wake amekufa,
This mother was crying because of his brother-in-law, as father-in-law has died, mother-in-law has died,
bwana yake amekufa, hakuna wa kumgharamia tena,
and no one can take care of him again.
hakuna wa kumsaidia, kwani hakukuwa tena na Bwana.
No one can help her again because she was remain a widow.
Mungu atusaidie sana
Katonda tuyambe nnyo.
tuishi na utukufu ya Mungu.
So that we live the presence of God.
Utukufu ya Mungu ni kitu ya maana sana.
The presence of God is something that is great and good.
Musa anasema, anamwambia Mungu, anamulilia Mungu, umeonesha utukufu yako.
Moses cried for God and shows God that you have showed me your mercy and your good.
Ninapenda nione utukufu yako.
I want to see your good and greatness.
Tunapaswa kutafuta utukufu ya Mungu.
We have to seek for the great things of grateful of God.
Ninakuonya we mtu ambayo ulishapoteza uwepo ya Bwana.
I advise you whom have lost the presence of God.
Hii ujumbe iko kwa ajili yako, utafute njia ya Bwana, umurudilie Mungu wako.
This message, it is for you to see how you are going to turn out from the sin and go back to your God.
Tafuta tena uhusiano mzuri na Mungu
Search the good relationship with your God so that you get power
njoo upate nguvu na Mungu akusaidie.
and may God help you.
Tutaenda kuinamia uso kwa kumwomba Mungu
We are going to bow our head to pray God
kufatana na ujumbe ya siku ya leo.
according to the message that you have gotten today.
Tutaenda kumwambia Bwana Yesu
You are going to tell Jesus Christ to help us,
atusaidie, atusamee.
to forgive us.
Kuna masiku ambayo tumeweza kutenda dhambi na tukaenda mbali na uwepo ya Mungu.
There is something that we can do and we be far from God.
Kuna wakati tuliweza kuenda mbali na Mungu wetu.
There is a time we went far from God.
Tutaenda kushuka kumiguu yake kumwomba msamaha
We are going to go down to our feet and
na kumwambia Mungu Baba, tunapenda tuone utukufu yako.
we want to see your glory.
Tunapenda kuona tena miujiza yako katika maisha yetu.
We want again to see your presence in our life.
Tunapenda tena Mungu tuongoze, utusaidie.
We want again to see you, God, again to be and continue that.
Omba mpendwa kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus Christ.
Asante Yesu. Ndugu mpendwa, omba msamaha kwa Mungu.
Pray forgiveness to God.
Dhambi inapoteza utukufu.
The sin make the presence of God to disappear.
Kuna mahali uliweza kosea Mungu
See where you sin away from God,
na utukufu wa Mungu ikapotea maisha yako.
and the presence of God disappear into your life.
Na leo uko naishi tukio ya kukosa utukufu wa Mungu.
And today you are living because you don't have the presence of God in your life.
Ambia Mungu akuhurumie.
Tell God to forgive you.
Sema, Baba, nakuja kwako.
Tell God, I come to you.
Nakuja tena kuomba neema na kibali mbele zako.
I came again to pray for your favor.
Nilikuwa mbali na wewe
I was far from you,
na neema yako ilikuwa imekuwa mbali nami.
and your presence and your mercy were far from me.
Nilianza ishi sawa vile mtoto mpotevu.
I start living as a losing child.
Baba, nisamehe.
God, forgive me.
Nimerudi tena kwako Baba kama vile mtoto mpotevu.
I'm here back to you again.
Mtoto mpotevu wakati alitoka ndani ya nyumba ya baba yake,
The lost child, when he left his father's house,
alikuwa mtoto mtajiri,
he was someone who was rich.
na kwa hiyo hatua akapoteza utukufu.
But he take the step and lose the presence of God.
Ambia Mungu, nimekuja kwako.
Pray God and say, I come back to you.
Ndio tuko ndani ya mwezi mpya.
My brother, we are in new months.
Hii mwezi mpya ikuwe mwezi utafanya tena maisha mpya na Mungu wako.
This month to be the month that you're going to do again the great things in God.
Kufuatana na hali na namna ulikuwa tayari umekuwa na Mungu.
To see again what you did with God.
Tengeneza maisha yako magharibi ya leo.
Do the good things with your God.
Tengeneza maisha yako asubuhi ya leo.
Repair your presence with God.
Mungu akuone tena asubuhi ya leo.
May God see you again by this day.
Mungu akujaze tena nguvu, mamlaka na utukufu.
May God again fulfill your power.
Hakuna yale tunaweza bila neema ya Mungu.
Nothing we can do.
Tunaweza yote kupitia msaada wa Mungu.
We are able to with everything.
Ambia Mungu tena akusaidie.
Tell God to help you.
Ambia tena Mungu akusaidie.
Tell God to help you.
Ambia Mungu akusaidie.
Tell God to help you.
Ambia Mungu akusaidie.
Inanena